Tunazo siku mbili muhimu sana kwa ajili ya mabadiliko yenye tija kwa Busokelo yetu.
Sola na umeme, Sunda Solar Panel yenye moto mwingi, hujaza betri kwa haraka.
Busokelo yetu hatuwezi kuita halmashauri mpya.
Sunda
Changamoto kubwa kwa Busokelo yetu ni aina ya watu tunaowachagua na kuwapa kazi ya kututumikia.
yenye moto mwingi inadumu kwa muda mrefu. Zinapatikana kuanzia inchi 15 mpaka inchi
Tunafanya uchaguzi, lakini mara nyingi tungekuwa ni kwenye Biblia, basi mara nyingi tulikuwa tukichagua kichwa cha Yohana Mbatizaji badala ya kuchagua nusu ya ufalme.
kubwa. Kama Suka, Ugenge, BBB,
Tumsikiliza mgombea udiwani
na vingine vingi.
na amewasilisha hoja vyema za changamoto za sana. Changamoto ya kwanza ni maji. Unajiuliza, kama maji ni changamoto Busokelo, Dodoma itakuwaje? Singida itakuwaje? Tabora itakuwaje?
Moja kwa moja tunaelekea viwanjani kwa ajili ya kushuhudia mechi ya Azam na Ziwa
Maana lazima tujiulize, Busokelo ni sehemu pekee ambapo unayakusanya maji na kuyaelekeza waliko wananchi wayatumie.
Simba, na hivyo utaipata Azam Sports
Hawa wenzetu wameshindwa kufanya hivi kwa sababu mbunge hana vipaumbele vyake vya jimbo, hana vipaumbele vya jimbo.
Marhaba mbikunduka mchezora katika matangazo ya moja kwa moja ligi kuu
Halmashauri ni serikali kamili ambayo lazima iwe na vipaumbele vyake.
sawa kweli kweli, tunaweza kusema iko juu
Kwa hiyo kuna miradi ya kitaifa na miradi mkakati ya halmashauri, ambayo miradi ya halmashauri tuone ikitafsiri sera na mipango ya kitaifa kutoka kwenye karatasi kwenda kwenye vitendo.
kwenda kupigwa hapa ni Mtibwa
Serikali kuu ikisema kuwezesha wananchi, kazi ya halmashauri ni kuwapa mikopo, kuwasaidia kufikia masoko, kuwawekea miundombinu, kuwawekea elimu ya kuwawezesha watu kujua na kuona.
Kubwa na ndogo zinahitaji zaidi ya
Kwa kukosa uongozi, Busokelo tuna ardhi, tuna watu, tuna siasa safi, ila tumekosa viongozi bora wenye maono.
iliyopo mfuko wa betri imara zenye ubora na mkubwa kwenye uhalisia wa umbo lako.
Hapo ndipo penye shida.
Jinsi inavyofanyika mimea
Busokelo Mungu katupa kila aina ya fursa,
pia kupata
lakini hakuna fursa yoyote ambayo huyu mwenzangu ameweza kuisaidia kuishauri halmashauri yetu kwa kushirikiana na madiwani ili kubuni vivutio au nyanja au sekta mbalimbali za uwekezaji kulingana na maliasili au vyanzo vinavyopatikana Busokelo kwa upekee. Wakati wabunge wetu hao wawakilishi tukiwatizama mitandaoni wanaungana kwenye vitu vya ajabu ajabu, mara wanaungana wako kuchoma nyama na kunywa bia, lakini kichwani kwao hawajajua kwamba mbunge wa Kyela na Busokelo wangeweza kukaa mezani na kujiuliza, kuna haja gani ya kuendelea kuuza kokoa ghafi? Kuna haja gani?
Kufuatilia matangazo haya moja kwa moja, Simba
Swali dogo tu ambalo swali hili likipatiwa majibu litatafsiri dhana nzima ya Tanzania ya viwanda.
wakati wakipapatuana na Ruvu wakija hapa Dar es Salaam kuja
Lakini viongozi wetu hawaoni haya mambo, wamezoea kufikiri mambo ya kawaida kawaida tu,
huko Rukwa kiasi cha kupoteza kwa mapambe wa
wanakimbizana
Ruvu Shooting au
na mambo madogo madogo.
ila ni jambo la kusubiri na kuona
Unakuta vilabuni, kwenye vilabu vya pombe anakimbizana na mama anayeuza debe moja.
ambapo kabumbu linakwenda
Mtu anauza debe la pombe faida ya shilingi 400, unamwambia lipa kitambulisho cha mjasiriamali 20,000.
Samia wamekuwa kabumbu hili
Unajiuliza,
katika miaro angavu kabisa
wanashindwa hata kuelewa tofauti ya mjasiriamali na mkulima.
Tanzania wakiwa wanafuatilia pia kupitia kwa Azam Max.
Zote hizi ni changamoto zinazosababishwa na ukosekanaji wa viongozi kwa eneo letu la Busokelo.
Angali unayo smartphone, fanya hivyo ili
Hakuna mradi mkakati wowote wa kuzalisha ajira Ambao utauonyesha kwa vidole kwamba halmashauri yetu imefanya jambo hili.
ya Simba. Bila shaka anataka kurekebisha
Hakuna mkakati wowote wa uwezeshaji wafugaji, kwa sababu kama kufuga kisasa, Busokelo tunafuga kisasa.
Simba.
Kama ni kilimo hai, Busokelo tuna kilimo hai. Tizama kokoa yetu, tizama chai yetu,
Alitoka sare ya goli 1-1
hakuna anayejishughulisha naye.
kwa upande wa Ruvu Shooting.
Ni ajabu hata pale wananchi wanapojaribu kupambana na kufungua vyanzo vipya, Busokelo tumeshindwa kutambua kwamba zao la ndizi
Boniface kubwa huko mbele, bila shaka anataka kuendelea kuweka mambo
linaweza kuwa zao mkakati la kibiashara, liwekewe mpango mahususi,
kipa wa Ruvu Shooting ambaye ana shughuli ya kuhakikisha kwamba mpira
zao hili lichakatwe, liongezewe thamani.
yake ya kwanza ya ligi kuu.
Tunaimba Tanzania ya viwanda, lakini huoni ubunifu wowote unaosababishwa au unaochochewa na halmashauri yetu.
Epitace Lilwa kutoka Rukwa na
Halmashauri yetu kwa kukosa viongozi, kwa kukosa baraza la madiwani lililo thabiti lenye kujitambua, inashindwa hata kutafsiri maelekezo na maagizo mbalimbali ya viongozi.